Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Petitman Wakuache, mume wa zamani wa Esma Platnumz, baada ya kusikia kwamba Esma akasema ile gari amekodishiwa tu, ilikuwa ni ya kulingishiwa,
Analetewa kama zawadi, sio OG.
ilikuwa ni fake, ilikuwa ni ya kukodi.
Mjini kuna mambo.
Acha.
Kumbe mimi kuanzia sasa hivi zile watu naona mtu anampa zawadi, mara iPhone sini mara nini. Kumbe kachukua dukani ampe pale baadaye sema ampe simu kidogo.
Yeah.
Alafu inarudi kule dukani.
Nirudishe. Sasa huyu mume wa zamani wa Esma ambaye ni Petitman Wakuache, baada ya kusikia hayo mambo ameamua kupiga dongo la waziwazi.
Kwa maana yake anafurahia.
Ana furaha.
Anafurahi sana.
Adui muombee njaa.
Kwa maana yake kama
Anafikiria kuna mtu anapenda ex wake ale bata.
kwa sababu kumbe aliona kwamba unaona wanaume mpaka wanatoa zawadi za magari. Wewe sasa, wewe ulitoa nini kwa mke wako au wenye pesa? Kumbe amepata upenyo akasema, kumbe ilikuwa ni hivi
Kumbe Petitman anaweza kumzidi Msizwa hela.
sana. Yaani ukiona mtu anafanya biashara kila siku anaingiza pesa zake hata kama ni shilingi 10,000 kwa siku.
Haongei.
Ikiwa kwenye mzunguko anapata hela nyingi sana yule jamaa yule, ana pesa nyingi sana. Kwa hiyo sasa kama hizi ndo tunaanza kuona gari zinarudi kwa wahusika kwamba gari kumbe ilikuwa hela hamna bana.
Manake pale hela hamna pale.
Sasa Msizwa Blaza vipi? Msizwa Lounge.
Unatuangusha Msizwa.
Unatuangusha sisi kwa tushakwamnia, tusha kwa sababu matajiri Tanzania ambao wapo na wewe tulikuwa tumesha kukuweka Msizwa kwa vijana matajiri Msizwa, Bobo, Diamond Platnumz.
Msizwa. Msizwa Bobo.
Sasa kumbe maskini wa Mungu Bobo, yani kana kama Bobo mimi ndo simwamini kabisa.
Bobo na Msizwa wote wewe. Bobo
Bobo, Bobo simwamini kabisa. Bobo, Bobo simwamini hata kidogo yani mimi.
Ana hela yule mshikaji.
Yule mshikaji yule ni mwana tu alikuwa mwanangu, mimi mwanangu nitakuja mwanangu. Sikuvaa tu suti mwanangu. Bobo nikamwaminia kabisa unajua Bobo nikashikaji fulani kafanya biashara kana pesa zake.
Kumbe hela hamna. Sasa kitu ambacho amekifanya Petitman ni kwamba ameposti picha yake katika muonekano wake fresh na kuja kuambatanisha na ujumbe huu ambao unasema kwamba tunakodisha magari aina mbalimbali kama BMW X6, na hili ndo gari ambalo alipewa zawadi ya BMW X6 kwa ajili ya zawadi kwa maharusi.
Esma zawadi ya harusi X6
Karibuni sana. Ikumbukwe gari
zinarudi.
linarudi.
Ni aibu. Yaani hapo anapigwa dongo Msizwa, Esma, Mondi aliyesema kwamba unajua ni furaha sana dadako unapoona ameolewa kwa familia ambayo
Ameolewa katika familia ambayo kwa hiyo Mondi alikuwa hajaichunguza familia.
Aise, ni moto ambayo ina nafasi ya kipesa, sio kesho kesho kutwa nakuja ati kaka nisaidie kitu fulani. Kidogo hata nikienda mimi nile niishi kwa furaha, ni kwamba nimeenda kwa dada.
Kwa maana yake, kwa ishara hii tu maana yake Diamond bado kaka nisaidie kitu fulani ipo.
Kama kawaida.
Anarudi asikuwa single tena.
Sasa anarudi, manake anarudi kwa single, yani anarudi kama kawaida. Tunaweza kumuona kwa Peti. Wakuache. Au Peti hata dawa huyu jamaa alienda kwa mganga hata Tanga kule akasema acha niwanyoshe mimi.
Petitman alikuwa kimya, sio kwamba eti labda alikuwa nini, waganga tu ndo walikuwa waongo.
Labda ni yeye kwamba labda walikuwa wanamsumbua waganga. Sasa amempata ukweli. Kwa nini asianze kupiga vichambo? Ni hatari sana kiukweli.
Diva the Boss akaja akamwambia kwamba ulikuwa unataka kusema?
Ikumbukwe inarudi hiyo gari.
Ikumbuka gari inarudi. Alafu akatagi pale Petitman niite ng'ombe.
Sio makina simba chui nini, yeye ni ng'ombe.
Diva the Boss hapa akaja akamwambia kwamba mimi nataka gari la mabodyguard Petitman, nataka enda shopping Shoppers Plaza.
Yaani wote unaona wanakuja comment hawa. Wote wanakuja, yani wameshajua mada inalenga nini? Wanataka tu yani Diva anajua kinachoendelea kabisa.
Diva ne
Anataka yeye anataka gari na mabodyguard.
Yasa kwamba sasa hivi 10 kila mmoja, na maana gani?
Sijajua.
Huyu akaja akamwambia kwamba ya mabodyguard mmoja analipwa 10 da. Anasema kwamba sasa kwamba ya mabodyguard mmoja analipwa 10 da. Sasa hao si mabodyguard au walinzi waliochoka, kwamba kila mmoja analipwa 10.
Shilingi 10,000. Kwa au ile gari itakuwa na bodyguard ile, ilikuwa imezungukwa na bodyguard eh?
Wenda.
Au ushasahau matukio, unajua siku nyingi.
Huyu hapa anasema kwamba Wolper Stylish akaja akasema kwamba na kofia inaendana na hilo shati kabisa mzee. Uje Sinza kesho madukani tuna lunch. Petitman hapa akaja akamwambia kwamba mapema tu unataka nije na X6 yangu.
BMW.
Ila watu na mambo. Vijembe nje nje.
Mwingine anasema kwamba ukikodi usisahau kurudisha.
Kali sana ndugu yangu.
Mwingine anasema kwamba ila una jeuri kubwa sana wewe ya IJ. Wanasema kwamba wewe jamaa. Anasema kwamba na haturuhusu wanandoa wapige, kwamba haturuhusu wanandoa wapige nini?
Wapige invoice.
Wapige invoice. Inabidi mjiweze. Na maana gani?
Huyu ni Wema Sepetu.
Huyu ni Wema. Ni Wema Sepetu kumbe. Anasema kwamba ila una jeuri kubwa sana wewe hapo. Na haturuhusu wanandoa wapige
Wanandoa wapige invoice.
Wapige invoice. Inabidi mjiweze.
Maana wale wanaume wale wanaodanganya.
Okay.
Inabidi wanandoa mwe mnajiweza. Sio kama unakuja na mchongo mchongo wako kwamba tuchangie bana, nichangie bana, ni nataka kuoa.
Okay.
Utachangiaje unataka kuoa wakati wewe mwenyewe unakuwa umejipanga?
Haturuhusu wanandoa wapiga invoice. Okay.
Wema Sepetu huyo.
Huyo ni Wema Sepetu bwana.
Natakiwa mwanaume utakuwa unajiweza.
Hapa naona PSK amekuja kusema kwamba Petiti, naomba kujua bei ya kukodi gari ya X6 mwezi mzima bei gani, ila nitarudisha baadaye sana, nitampatia biharusi zawadi.
Wale wale.
Watu wanajua bwana nini ambacho kinaendelea.
Watu
Kwa hapa namuona Diva the Boss, Wolper Stylish, Wema Sepetu, PSK wote wamekuja na kudondosha comment.
Kila mtu anatoa la kwake.
Huyu hapa anasema kwamba kuimba kupokezana.
Kuimba kupokezana.
Pettimani akaja akasema kwamba kaka, kudeka kuona pia.
Kudeka kuona. Sijamuelewa ndugu yangu.
Huyu ni Pettimani anasema kudeka Huyu akaja akamwambia kwamba akacheka tu, alafu Pettimani naye akaja akacheka kwa sababu kwamba kizee.
kuona pia.
Pettimani akasema kwamba twende showroom tukachukue gari.
Nipetia na kapepo na kufurahia ka hii hali. Petia nafurahia sana.
Huyu hapa anasema kwamba ungejifunza kunyamaza ingependeza zaidi. Kwa sababu kwamba nisitangaze biashara yangu ya kukodisha magari. Wewe vipi?
Unataka kumwambia, unataka kumpangia maisha. Ajifunze, anyamaze ili weje. Anaendelea kutangaza biashara yake.
Huyu mwingine anasema kwamba mheshimu mwanamke aliyekuzalia, mumbavu wewe. Akasema kwamba ni bora awe maskini lakini asikodi magari. Kwamba mheshimu mwanamke
Ajibu. Aliyekuzalia.
Akasema kwamba ni bora na pia anasema kwamba ni bora uwe maskini lakini usikodi magari.
Da.
Pettimani huyo.
Ni hatari sana.
Ni bora lakini
uwe maskini lakini usikodi magari. Kwa kumuonyeshia mtu kwamba wewe maisha yako yako fresh. Sasa hatari sana, watu wanaongea, wanaandika, ameamua. Yaani hili swala hili ameamua kulivaa, kulivalia njuga tunasema. Ni hatari sana. Mno.
Huyu hapa anaitwa Kani amekuja akasema kwamba Pettimani utaniua. Pettimani akaja akasema kwamba nangoja mizigo yangu au mpaka X6 ije. Kwa hiyo Pettimani hapa naona amevurugwa.
Hatari sana. Alikuwa anatoa madongo, alikuwa anatoa dongo kwenda kwa ESMA.
Yeah, Pettimani bwana alikuwa anatoa madongo kwenda kwa ESMA bwana.
Hatari sana.
Weka comment yako hapo chini, sitopita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.